Wewe naye kuandaa chakula masaa 10, unaandaa chakula masaa 10. Eh? Njaa zinauma, unaandaa chakula masaa 10. Hamna vipilipili.
Hamna.
Tule sie. Eh, msomi huyo. Hapa ungekuwa umeolewa mimi uko na nzika zangu huko na kula kula mahela sasa hivi maokoto tu, mambo ya maokoto. Yaani nakwambia mwanangu, ukiolewa mtaa mzima utanikoma. Utajua Mama Sabrina ndo huyu. Yaani nitajaza watu kwenye harusi yako. Kwanza nitakata sare tatu tatu. Yaani mimi natamani uolewe hata kesho. Yaani wewe ukisema mimi niko tayari mwanangu. Ah. Eh. Mm. Unaona chakula chenyewe cha shida hicho. Tukipata siku tunapata, siku nyingine tunakosa. Ukiolewa mwanangu unatumia maokoto na kula tu. Sasa mtu angapi tunapata shida? Ungekuwa kwako mimi ningepata shida. Eh? Olewa mwanangu. Eh.
Lakini mama hadi muda wa kula tunasemana.
Mimi nakusema nakwambia. Kwani muda wako ndo atakiwa kuongea? Mimi nakwambia olewa mwanangu, nile matunda.
Mada ibadiliki kila muda ile kuolewa kuolewa, mada ibadiliki.
Sasa badikaje? Hiyo ndo mada muhimu humu ndani. Sio mambo ya masomo sijui nini. Mimi haya nihusu. Mimi kukuuliza hata usipoenda shule wiki nakuulizaga. Eh? Nakuulizaga. Lakini usiponijibu yaani kuhusu swala hilo la ndoa, roho yangu inaenda juu juu, inakaa juu juu. Kila saa natamani tu nikuulize kuhusu ndoa.
Haya basi. Kila muda kuongea ongea kuoana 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 kuoana.
Yako mwenyewe una shida. Eh?
Kula mwenyewe.
Wewe umesusa. Susa. Eh. Sasa yaani nilikuwa na susa. Nilikuwa msemo wa susa. Susa babu yenu. Kutafuta ujue una susa. Ha? Mm. Mm. Najua mwenye msomi msomi. Msomi utakuwa wewe. Kwanza bila umesusa kweli? Wewe bila umesusa kweli?
Sabrina, mbona una begi?
Acha tu inabidi nirudi kwetu.
Wapi?
Kwa mamangu. Mpaka sasa hivi sijui hata ana hali gani. Japokuwa mamangu mwenyewe kiswaswali inabidi tu nimuone.
Mbona ghafla?
Inanibidi tu kwa sababu nusu ya ndoto zangu zimeshatimia. Inabidi tu nikamwone mamangu. Ni miezi 6 sasa tangu niondoke nyumbani.
Shoga yangu, sio umenisahau jamani.
Siwezi nikasahau familia zenu, nimelala kwenu, nimekula hapa hapa, nimeishi bila nyinyi sijui ningefanyaje miezi 6. Umenisaidia sana. Umenisaidia sana Sasha ndugu yangu kuogopa lawama. Niambia mama akirudi inabidi nirudi nije kumwaga kwa sababu sijamwaga.
Sawa ndugu yangu, tutaendelea kuwasiliana.
Haya.
Sawa, ngoja nikusindikize, usisahau kumsalimia mama. Sabrina, nitakumisi sana shoga yangu.
Nitamisi pia.
Utawasalimia ukienda nyumbani. Sabrina, shoga yangu, ndo unaondoka kweli?
Tutawasiliana, tuko daa hii. Tutaendelea kutembeleana, tutawasiliana. Sijali. Haya.
Sabrina,